Kuna dada yangu wa Mwanza, nafikiri nilimwahidi, alinipigia jana. Jana nilikutana na kijana ambaye ni kijana wangu, na kaja kuniambia TR Msigwa, mimi na VVU. Kamtizama, nikamwambia okay, njoo. Tukapima kipimo cha kwanza positive. Nikamwambia kunywa chai, akanywa, tukapima positive. Tukapima kipimo cha tatu positive. Sasa kipimo cha tatu damu ilivyotembea, akili yangu ikasema no. Nikamwambia njoo kesho, acha nikalale nitafakari upya, tukutane kesho, lakini naamini hii sio positive, sio HIV. Basi Mungu akatuamsha salama leo. Nikaja na yeye akatoka anapoishi akaja, akaenda pharmacy akanunua vipimo. Nikatumia wazo ambalo lilinifanya niseme wewe huna HIV. Na nimezungumza kwa ufupi kidogo, nimetoa mfano kwa ufupi. Akanywa kikombe cha kwanza, akanywa kikombe cha pili, akaleta vipimo vyake vikawa mezani, nikamueleza na nikamfundisha. Nikamwambia kwa mfano kutibu sukari. Sukari ziko aina tatu ninavyofahamu mimi, lakini sizungumzii wataalamu wengine au wanasayansi wengine. Ziko sukari aina tatu. Lakini kutibu sukari sio kuondoa idadi ya namba kwenye damu. Kwa mfano sukari 18, 19, 10, 7, si kutibu sukari. Ni kuondoa sukari kwenye damu. Kutibu ni kurekebisha kilichopotea kikaruhusu sukari iingie kwenye damu. Tunasikia wataalamu wanasema kongosho, wataalamu wengine wanasema hivi. Mimi hesabu zangu haziko hivyo na silipendi kulizungumzia hili. Namweleza haya kijana wangu ambaye alikuja leo hapa. Nikamwambia unaona sasa vipimo vyote viwili vimesema negative. Tatizo ni nini? Tatizo liko kwenye taulo kubwa. Linatengeneza fungus ambayo inavimba na kuzalisha acid. Ule mfuke unaingia katika mfumo wa damu, unaingia kwenye damu. Inapoingia kwenye damu, damu ina react kuna hivi vipimo vyetu vya shilingi 1000. Sasa nilichokifanya ni kunyonya ile uric acid au acid au vyovyote vile, sitosema yote, lakini kuinyonya ile sumu iliyotokana na utumbo mkubwa. Imekwisha, tumepata negative kwa dakika takriban 30. Lakini lazima ujue damu inavyotembea, inatembea kuna utaratibu gani kwenye kipimo. Kuna sign. Ukiona damu inatembea katika utaratibu aina tatu kwenye kipimo cha HIV, usimhukumu kwa mtu huyu ni positive. Unaweza ukasema ni positive kwa sababu imechora mistari miwili. Hiyo ni akili ndogo kama akina fulani. Lakini ukiwa na akili ni kukua, utatafuta kwa nini damu inatembea kwa kiwango hichi kwenye kipimo cha HIV. Kwa bahati nzuri nalijua hilo, na kijana ni msikivu tu, hana papara. Akija ofisini kwangu nikimwambia subiri, anasubiri mpaka nimwite, anakuja. Kwa hiyo nimemwelekeza namna ya kufanya hivyo.